Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Biblia inasema hamna kitu kwa kuwa hamuombi.
Kwa kuwa hamuombi
Ombeni kwa jina langu nanyi mtapewa.
mtapewa. Amen.
Tafuteni nanyi mtaona.
Mtaona.
Sio mkanyage mafuta.
Mm-mm.
Unaona? Sio kununua mafuta ya upako.
Mm. Yes.
Lakini watu hawataki. Wanaambiwa kwamba wewe huna haja ya kuomba, sijui unataka kula unaomba, maneno mengi ya nini? Wewe kuna mafuta hapa yametoka Nigeria kwa mtumishi wa Mungu mkubwa. Wewe kazi yako ni kuyanunua tu, ukitaka kula ugali unayapaka, unaupaka mafuta. You anoint the food, unaona? Ukishapaka mafuta tayari, Unataka kwenda kulala, huna haja ya kukaa uombe saa nzima ya nini?
Mm.
Kazi yako ni kupaka mafuta kitanda.
Yes.
Unapaka kona zote nne, halafu unaenda unalala. Kwa sababu gani? Wanataka maneno laini.
Laini, yes.
Kuomba hawataki. Sasa kuomba ni kazi.
Mm.
Lakini je, Yesu alikuwa anapaka mafuta ya kitanda chake?
Hapana.
Yesu, Biblia inasema alipomaliza kuhubiri akapanda mlimani kuomba, akakesha akiomba.
Yes.
Huyo ni mwana wa Mungu.
Amen.
Akakesha anafanya nini?
Akiomba.
Anaomba.
Mm.
Na panapo majira zamu ya nne ya usiku akashuka akaenda akitembea juu ya bahari.
Yes.
Unaweza kuona?
Amen, amen.
Huwezi mpendwa kutembea juu ya bahari wakati hutaki kuomba.
Mm.
Unataka kupaka mafuta tu kila kitu.
Mm.
Eti unapanda gari lisipata ajali, paka mafuta.
Mm.
Wewe gari itapata ajali.
Amen, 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 amen.
Unaona? Huo ni uchawi.
Mm.
Eti unataka usiibiwe, weka mchanga hela zako na weka mchanga wa upako.
Mm.
Watakuibia jamaa na mchango, na huo ni uchawi wa kisasa.
Uchawi wa kisasa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wanadamu wanapenda maneno laini, wanapenda maneno yadanganyayo.
Laini. Oh yes.
Eva, Mungu amewekeza vitu vingi kwake, ameweka muda wake mwingi, amefanya miaka mingi sana akiwatembelea, akiwatia moyo, wakaona Mungu, kututia moyo nini?
Mm.
Kumbe ametuficha, kumbe tungefanana naye.
Amen.
Kumbe yani Mungu tazama, mume wangu unaonaje? Unasikiaje mawazo ya nani ya nyoka?
Mm.
Unasikiaje? Nyoka kumbe ana upendo.
Yes. Katuambia kweli.
Ametuambia kweli, Mungu anatuficha ficha hapa.
Yeah.
Ametuambia ukweli.
Mm.
Kweli mbona tunakaa tu hatujitambui tambui? Hebu leta tule bwana.
Mm. Yes.
Akala tunda mwanamke. Alivyo Biblia inasema, wengine wanasema tunda ilikuwa ni tendo la ndoa. Tunda sio tendo la ndoa. Kwa sababu Biblia inasema kwanza alikula Eva peke yake, akachukua tena akampelekea na mume wake, akampa naye akala.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni sio swala la tendo la ndoa.
Mm.
Unaweza ni tunda si kabisa la tunda kama linavyoitwa tunda.
Amen. Mm.
Kwa hiyo walivyokula wote wawili, Biblia inasema wakafumbuliwa macho yao. Unaweza kuona kweli kuna ufahamu ukaja ambao mwanzoni ulikuwa umefungwa.
Amen, amen. Mm.
Unaweza kuona kwa faida yao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen. Lakini kilichotokea sasa kati ya Mungu na shetani, nani alikuwa muongo? Maana Mungu aliwaambia mkila hakika mtafanya nini?
Mtakufa.
Mtakufa. Shetani anawaambia hamna, mkila kwanza kabisa mtakuwa na maarifa, mtakuwa na ufahamu kama Mungu. Unaweza kuona.
Yeah.
Halafu pili hamtakufa hakika tena, na shetani anawaambia hakika.
Mm.
Kwa sasa wewe usibabaishwe kwa mfano wa mtu, mbona yule ni mtumishi mkubwa, mbona anasoma neno la Mungu, mbona watu kabisa, yani kila nchi anayoenda watu wanajaa. Wewe unaongea mambo ya kipuzi kabisa. Shetani naye anasema hakika.
Mm.
Kwa hiyo shetani hawezi kusema nakuja kukudanganya. Hawezi kusema hivyo.
Yes.
Maana Biblia inasema shetani naye hujibadilisha awe kama malaika wa nuru.
Amen. Mm.
Anakuja naye na Biblia.
Yes.
Sasa akija na kibuyu nani atampokea?
Hapana.
Sasa hata akija na kibuyu cha kizungu hatunakataa.
Mm.
Nani ana kibuyu? Hapana. Lazima aje na Biblia.
Oh yes.
Aje na anakuja na Biblia. Naye anaanza kuhubiri Bwana hivi na vile. Na pepo anaweza akatoa. Unajua watu wakati mwingine wanachanganyikiwa, wanadhani kutoa pepo hiyo umaanisha kwamba Mungu amekupigia muhuri kwamba hata uongo unao usema ni sawa.
Yeah.
Biblia inasema hivi, kwa jina langu mtatoa nini?
Pepo.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.